Yes guys, nimekaa hivi nikajiuliza, nikataka pia nifahamu na tukaweze kuongea. Natumai kwa popote ulipo umeshinda vema, uko salama salimini. Natumaini langu ni kwamba mfuatilizi wa Akaliba Radio pamoja na Akaliba TV uko salama na uhubu heri wa afya. Kuna jambo ambalo nimetaka tu nikaweze kulizungumzia kidogo kwa ufupi tu kuonesha kwamba kuna kitu ambacho nimekigundua sana katika familia hii ambayo tunaizungumzia ni familia ya Mulembe. Wanasema familia ya Mulembe. My question is, when are we going to unite our community, our Luhya community? When are we going to unite our Luhya community? That is my biggest question this time. Kwa sababu kuna mambo ambayo kama Waluhya ama kama jamii ya Mulembe, kuna mambo ambayo tunafaa tuketi chini tuyazingatie. Unajua ukiangalia katika historia ya kina Masinde Muliro, ukiangalia katika historia ya kina Wamalwa Kijana, historia hiyo ya jamii ya Mulembe imekuwa historia kuto kushirikiana. Maana kama jamii ya Mulembe wangekuwa wanaweza kuwa na ushirikiano, basi Wamalwa Kijana angeweza kuwa rais wa taifa la Kenya kabla ya kifo chake. Lakini kwa sababu ya mgawanyiko ambao umeweza kukithiri tangia enzi za ukoloni katika jamii ya Mulembe, imesababisha jamii ya Mulembe imekuwa katika hali ya kutumika. Nataka unisikie vizuri sana. Imesababisha jamii ya Mulembe imekuwa katika hali ya kutumika kwa muda mrefu, miongo mingi sana, tangia kubuniwe ama tangia taifa la Kenya lilipojichukulia mamlaka katika enzi za wabeberu, na hii imechangia pakubwa na nini? Kupigana vita Waluhya, yani mwenzio, yani badala wakati ambapo Waluhya tunafaa ama inafaa kwamba tribe kama vile wengine wanavyoshikana wanavyoshirikiana, imekuja ikabainika kwamba Waluhya wanapigana vita wao kwa wao, msikilizaji na mtazamaji. So mimi nimekuja hapa kuzungumzia kitu ambacho kimekuwa kina trend sana katika mtandao wa kijamii kuhusiana na kifo chake Baba Raila Amolo Odinga. Kama kawaida bado kama taifa sasa hivi bado tunaendelea kuomboleza, lakini tunasema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini lengo langu kuja hapa sio hilo. Lengo langu kuja hapa ni kuzungumzia jamii ya Luhya, jamii ya Waluhya. Wakati ambapo kitu kikubwa ambacho kimenishangaza ni kwamba kumekuwa na tetesi kwamba ama kumekuwa na tetesi watu wamekuwa wakisema mbona tu jamii kama ya Wasabaot washikane, washirikiane, waende kwa familia ya marehemu ama hayati Raila Amolo Odinga kwa pamoja, pia Wanandi washirikiane wakuwe kwa pamoja wakienda katika familia. Lakini inapofika katika tribe ya Waluhya, in fact there is something that has just hit my head, my mind is that wakati ambapo Waluhya tulikuwa ama wakati Waluhya wamekuwa wakipeleka pole zao, wanasema katika lugha ya Kibukusu wanasema walikuwa wanaenda kuchukua kumukawa. So unapata kwamba in fact there is something imenishangaza. Hata baada ya Eugene na gavana wa Trans Nzoia kukua katika chama kimoja, Eugene ndiye kiongozi wa chama cha DAPK ama DAPK hapa Kenya, na akifuatiwa na gavana Natembeya ambaye ndio deputy wa kwake. Lakini unapata kwamba hata wakati wa kupeleka pole zao kwa familia ya Raila Amolo Odinga, unapata kwamba wanapelekwa utofauti. So jambo langu lanisumbua hapa ni ama jambo langu ambalo limefanya nije hapa, mbona tu leo tumeshindwa kushirikiana? Unapata kwamba Fernandes Barasa ambaye pia alipeleka pole zake kivyake, ng'ombe zake alipeleka kivyake. Unapata pia Mudavadi alipeleka kivyake. Unapata nani anajulikana kama gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akapeleka ng'ombe zake kivyake. Unapata kwamba pia Eugene Wamalwa pia akapeleka kivyake. So I'm trying to imagine as Luhyas, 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 for how long are we going to remain separated in this country? For how long are we going to wait for us even to appear kwa meza kuu, kama vile Gavana George Natembeya amekuwa kisha akisema kwamba wanataka waonekane kwenye meza kuu wanapogawa ushukani ama wanapogawana zile shares kama tribe, the second biggest ama largest tribe in Kenya, pia wapatikane kwenye meza. If we are going to remain divided, when are we going to be on that table? Kama tunaendelea kubaki tumegawanyika, Kama endelea kubaki tumegawanyika kama Waluhya, when are we going to be on that table, official table ya kugawana labda kama ni shares kama taifa? So my question is, that is my biggest question. If you are going to remain divided each and every moment, Waluhya tunapofika kwa wakati wa election, wakati tunapofika katika uongozi, wakati wa siasa, Waluhya, they are always divided. Leadership ya Waluhya, it is poor. We don't know who is going to save the Luhya community. Hata tukisema kwamba Governor Natembeya, yes, Governor Natembeya is trying to save the Luhya community or to be the side of wananchi, maybe kuunite wananchi, si ndio? But if there is something mimi ninge urge Governor George Natembeya is that angeweza kujaribu kuleta hawa Luhyas leaders wenye tayari wako on board, to sit down with them and then waweze kushauriana maswala moja mawili kuhusiana na Luhya community. That's the first step angelifanya, but not coming to the community to maybe to speak with the public, to speak with the Kenyans about uniting the leadership, and yet the leadership who are on the leadership tayari they are just divided. So my question is, when are we going to be united as the Luhya nation, the Mulembe nation? When are we going to be united? Because as for now, utapata kwamba kila mtu saizi, kila kiongozi ambaye ni Mluhya, iwe Gavana Natembeya, iwe Mudavadi, iwe Wetangula, iwe nani, gavana yote, Barasa, they are just doing their own things and they are just doing for the sake of themselves. Unapata kwamba ule uchunguzi ambao kidogo nimeufanya ni kwamba hao watu wote, hao wanasiasa wote, they are running after their belly. They are running after their belly, they are running after their tumbos. But they don't consider the unity in Western region. So what am I trying to put across, that if Governor Natembeya could be having that mind, If Governor Natembeya could be having that mind ya kutaka kuunite Luhya community, then it could be the first point kama angeweza kuunite Luhya leaders.
Zangu hii ni game ya pamoja, na tunasema siku ya tatu is not an accident. Hiyo siku ya tatu tumekuwa Soma Mark tunasema kwamba Yesu alikufa siku za tatu.
Mimi kwa ushauri wangu ama kwa maoni yangu, angeweza kuunite Luhya leaders.
We believe that Raila has today third
Aache kwanza, aache ground, aende unite Luhya leaders, they speak in one language.
soldier.
Because utapata kwamba when a leader, for example as Governor Natembeya is speaking about uniting the Luhya nation or Luhya community, na upate kwamba there is a leader who is already ndani ya uongozi and is speaking against what Governor Natembeya is saying, or any leader that is speaking against uniting the Luhya nation, it means that in that community, in that particular community, hakutakuwa na umoja, kwa sababu even leaders, they are showing that diversity. Wanaonesha huo mpasuko, huo mgawanyiko. So according to me, to my peace of mind, ni kwamba if Governor George Natembeya is trying his level best to unite the Luhya nation and is trying to come up with an idea ya kukua the kingpin of the Luhya nation, then he has that power. He have to pray to God amsaidie kupata hiyo power ya kufanya nini, ya kuweza kuunite from the heads, vichwa, akaweza kuunite viongozi wa Luhya nation. Then after there, if they speak in one language, probably itakuwa rahisi au Waluhya kwenda, au viongozi wa jamii ya Waluhya kwenda to the ground and speak to the ground kwamba as Luhyans we have to unite. But Waluhya, we have a big, big trouble and we have a big, big problem. We want just to fight for ourselves. Wewe unataka kwamba kama umeona mtu wako mahali pale, you want to wish like ungelikuwa ni wewe uko kwenye hiyo nafasi. And that is the problem, and that is the biggest problem that is just demoralizing our nature as Luhya nation. So according to me, I want to say that wakati ya matanga ya Raila Amolo Odinga, hapo ndio Waluhya wangeoneshea viongozi wetu Waluhya, wangeoneshea umoja, Wangeoneshea pale umoja, wangeshirikiana, wakaweke hizo pole zao pamoja, watoke kwa crowd ama watoke kwa community, tuseme kama kwa mfano kama Bungoma ama Trans Nzoia ama Kakamega, wakutanie pale, and then what they could do, they could just come together, They could just come together and watembee waende mpaka ama wasafiri pamoja, waende mpaka kwa boma lake marehemu ama hayati Raila Amolo Odinga, ili wakuwe kwa pamoja. Kama hapo ndio ingekuwa msingi wa kuleta Luhya nation pamoja. But if about that, then I think we still have a long Way to go as Luhya Nation. Thank you guys. Just drop your comment, niachie pale comment yako, maoni yako ni yapi? Wewe unadhani kwamba how long is it going to take our viongozi wa Luhya kuweza kushirikiana ama kuweza kuweka jamii ya Waluhya pamoja? Wewe unawaza nini? Niongezeshe pale katika comment section, uniachie pale kwenye comment section, alafu itakuwa baraka. Na pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu @Akaliba TV na pia kwenye Facebook page @AkalibaTV kwa more trending stories katika taifa la Kenya na pia katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi naitwa Papa Collins ndani ya Akaliba TV. Keep on supporting, keep on subscribing, keep on following our page and keep on tweeting and also keep on following on our TikTok account @AkalibaTV. I'm out till next time. Shalom.